Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Kullu nafsin dha'iqatul maut,
Nafsin dha'iqatul maut,
kila nafsi itaonja umauti.
kila nafsi itaonja umauti.
Kullu shay'in halikun illa wajha,
Kullu shay'in halikun illa wajha,
kila kitu kitaondoka isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala.
kila kitu kitaondoka isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Siku ukifa
Siku ukifa
utakuwa kimya Facebook,
utakuwa kimya Facebook,
utakuwa kimya Instagram, utakuwa kimya Telegram, utakuwa kimya WhatsApp, utakuwa kimya TikTok, utakuwa kimya hata YouTube pia.
utakuwa kimya Instagram, utakuwa kimya Telegram, utakuwa kimya WhatsApp, utakuwa kimya TikTok, utakuwa kimya hata YouTube pia.
Utakuwa kimya kwenye kulike,
Utakuwa kimya kwenye kulike,
kucomment na hata kushare.
comment na hata kushare.
Hutoweza tena kutoa maoni wala kupokea ujumbe au taarifa yoyote kutoka kwa familia.
Utaweza tena kutoa maoni wala kupokea ujumbe au taarifa yoyote kutoka kwa familia.
Siku ukifa, rafiki zako na familia yako watalia, bali hata maadui zako pia nao watalia.
Siku ukifa, rafiki zako familia yako watalia, hata maadui zako pia nao watalia, lakini basi hutokuwepo tena duniani.
Lakini ndo basi, hutokuwepo tena duniani. Sasa umefika muda wa kupelekwa kaburini.
Sasa umefika muda wa kupelekwa kaburini.
Kama ulikuwa mwema, utanadi kwa kusema, jamani, niwaisheni, niwaisheni nikapate neema zangu huko.
Kama ulikuwa mwema, utanadi kwa kusema, jamani, niwaisheni, niwaisheni neema zangu huko.
Na kama ulikuwa muovu, basi utasema kwa kilio, jamani, ni wapi mnanipeleka ndugu zangu?
Kama ulikuwa muovu, basi utasema kwa kilio, jamani, nipeleka ndugu zangu.
Sasa unawekwa kwenye kaburi lako, sehemu ya mwanandani.
Sasa kaburi lako na ndani,
Unamuona rafiki yako, ndugu yako na kipenzi chako, lakini tayari Allah amekata mawasiliano baina yako na ndugu zako.
rafiki yako, ndugu yako, kipenzi chako, tayari Allah amekata mawasiliano baina yako na ndugu zako.
Hakuna yoyote katika marafiki zako au hata ndugu zako atakayesema azikwe pamoja nawe, bali ili rafiki zako waonekane walikuwa na upendo wa dhati juu yako, basi ni lazima wakutupie mchanga.
Hakuna yeyote katika marafiki zako au hata ndugu zako atakayesema azikwe pamoja nawe, bali rafiki zako juu yako, basi lazima mchanga.
Hapo sasa utayakumbuka yale maneno ya Mtume aliposema, mambo matatu humfuata maiti: mali yake, familia yake na matendo yake.
Sasa yale maneno ya Mtume aliposema, mambo matatu humfuata maiti: mali yake, familia yake na matendo yake.
Hivyo vyote vitarudi isipokuwa matendo yake yatabaki naye.
Matendo yake baki naye.
Kwa hiyo Qur'ani uliyoisoma itabaki nawe, swala zako tano ulizoswali zitabaki nawe, zaka yako na sadaka yako vyote vitabaki nawe, funga yako pia itabaki nawe.
Kwa hiyo Qur'ani uliyoisoma itabaki nawe, zako tano ulizoswali zitabaki nawe, zaka yako sadaka yako vyote vitabaki nawe, yako pia itabaki nawe.
Hakika ya umauti huja ghafla.
Hakika ya ghafla.
Utakumbuka yale maneno yasemwayo, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin faza sakinuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha.
Yale maneno yasemwayo, ba'da al-mauti yaskunha illa allati kana qabla yabniha bikhairin faza sakinuhu banaha bisharrin khaba baniha.
Uko wapi uzuri wako?
Wapi uzuri wako?
Ziko wapi mali zako?
Ziko wapi mali zako?
Ziko wapi nguvu zako?
Ziko wapi nguvu zako?
Iko wapi jeuri yako?
Ziko wapi jeuri yako?
Subhanallah, leo umekuwa chakula cha wadudu dhalili kabisa, huwezi hata kujigeuza.
Subhanallah, leo umekuwa chakula cha wadudu dhalili kabisa, huwezi hata kujigeuza.
Kullu nafsin, kullu nafsin dha'iqatul maut,
Kullu nafsin dha'iqatul maut,